Hapa mbele yangu ni shabiki mwanachama wa klabu ya Yanga na amepewa mchele kutoka Mbarali.
Shika. Na yeye ana shughuli.
Ikumbuke kwamba Yanga alipata maumivu pale Mbarali baada ya kula goli 2-1. Sasa hapa baadaye ni Simba dhidi ya Ihefu. Swali kwako, umekuja kuiangalia Simba, umekuja kuiangalia Ihefu, jina lako nani?
Naitwa Baba Rabiat Shetani la Yanga. Kikweli Ihefu anatupanda kichwani wana Yanga. Nikiangalia nimesajili wachezaji wakubwa kutoka nje kina Aziz Ki, mihela mingi. Ihefu yeye ni ndani, ananifunga msimu wa kwanza na wa pili kwake anajitamba. Kwa kifupi wana Yanga tujapenda na tumeumia. Ila nataka niwaambieni ukweli ni kwamba wana Yanga, Ihefu ni mara ya mwisho kutufunga, haitatokea tena mpaka kiama.
Na kwamba mshafungwa lakini haitatokea tena, sio?
Narudia tena, wana Yanga mnaoona kwenye vyombo vya habari, sisi ndio wenye Yanga wenyewe. Ihefu hatatufunga tena mpaka kiama itakuja. Huo ndio mwisho wa kutufunga.
Alafu nyinyi mmesema mtashusha ligi kuu ile timu, ndio isiwafunga hadi kiama au?
Ndio Ihefu hatatufunga tena, tupo sisi. Kwa kifupi, adui mwambie njaa aliyosema acheze na Ihefu, ile wote tukae sawa, pasi simama huku na huku na kata. Namuomba Mwenyezi Mungu leo Simba hapa funga hata mawili matatu.
Tumpe Mungu kazi.
Amna, sio na miguu, sio na miguu miwili. Sio lazima Ihefu amfunge Simba.
Sasa nyinyi.
Mimi namwombea mabaya, adui mwambie njaa. Ila mimi nasema ukweli, nashukuru jamaa wangu kanikatia tiketi ya VIP.
Shabiki wa Simba amekupatia tiketi shabiki
Tiketi 10,000 katoa.
Wanamkatia.
Nashukuru sana, hela yangu imepona.
mwanao kauza godoro, akitoka na mpokee.
Sawa. Huyu hapa sikauza godoro. Mimi nishawahi nilijenga nyumba, nikaenda nikatoa tofali moja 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 moja, nikaenda kuangalia da Yanga Africa. Hii mechi ya Ihefu. Alafu Ihefu anakuja kunidhalilisha. Alafu tena yani tunaumia na Yanga sisi tumeumia sana kuona Ihefu anatupiga mzunguko wa kwanza kila mwaka tu anatupanda kichwani, anatupanda kichwani. Sio anafanya fanya nini kila njia wapi, kila tukiangalia wapi. Anasababisha Simba akae kileleni. Lakini Simba ubingwa chukui ndugu manisha.
Tarehe 5 unaye mnyama, na mnyama amesema wewe sio bwana, wewe sio mtani wake, yani wewe siku hizi hapana. Watani zake ni wale wale anakutana nao huko duniani.
Mshiriki.
Nyinyi mchezi ya African Football League mnakuwaje wapinzani wa Simba?
Kariakoo, Kariakoo ni Kariakoo tu. Dabi Kariakoo, Kariakoo. Hapa na hapa. Hawa ni watani. Lakini mimi nataka niwaambieni ukweli kwamba tarehe 5 washabiki wa Simba wote nunueni vitambaa mapema vidogo vidogo, baada ya mpira mtafuta machozi. Hiyo ni amri. Nunueni vitambaa vidogo vidogo vile vya 500 500, baada ya mechi kuisha lazima watafuta machozi. Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na kikosi chote cha Simba.
Maneno ya kwanza.
Hawajasikia, hawajasikia, hawajasikia. Unasemaje?
Narudia tena, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na kikosi chote cha Simba. Akili moja ya Dabi, akili moja ya injinia ni sawa sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Nimemaliza.
Utakwambia Aziz Ki kamzidi Chama pia au
Sasa wewe chukua Aziz Ki mlinganishe na Chama, ndugu mwandishi wa habari. Wewe ni mtoto mdogo ana miaka 22, Chama ana miaka 40, wapi na wapi? Mpira unaonekana, mpira duniani, Yanga analipiga. Ndio maana sometimes tunawaza huyu Ihefu kapenyia wapi? Tukiangalia mambo yetu yale ya pembeni tuko vizuri, nje ya uwanja tuko vizuri, mpaka leo tutashindwa kujua ni Ihefu.
mambo pembeni, mambo gani mimi?
Mimi sitaki kuongea mengi kwa kuwa kwani wewe ukimpeleka mtoto hospitali ukiangalia mtoto ugonjwa huonekani, unaenda pembeni, tuko vizuri.
Chini hapo.
Lakini ile Ihefu mpaka sasa hivi tumekaa kikao na Yanga matawi yote Tanzania, kila tukiangalia Ihefu anapopitia hatupaoni. Hapa sasa ndo tumeamua kuweka wazi kwamba Ihefu ni mara ya mwisho kutufunga mpaka kiama, mpaka Tanzania itabadilishwa jina, itaitwa si nchi gani, Ihefu alifunga tena.
Mpaka kiama.
Nimemaliza.
Asante sana.
Nimemaliza.